Acha vile uliimba ukiwa na Gloria Muliro tutajitia kitanzi. Sasa saa hii ndo kitanzi umejitia. Wacha tukwambie Poze, usifikiri ati wewe ndo king wa muziki hapa Kenya. Wacha tukwambie kama Diamond anatoka Tanzania. Ati sasa wewe unataka kubishana na Diamond. Mabodyguard wa Diamond wamekusukuma nje. Poze amelia ni kama analalwa nyuma.
Tumeona hiyo kwa TikTok.
Poze anapiga nduru. Nawe Poze unapiga nduru ni kama unaingizwa vidole nyuma ya matako.
Hiyo ni kweli.
Wacha tukwambie Poze bwana, wewe bado hujafika kukuwa king wa muziki bwana.
Ama ameenda
Uliacha kuimba nyimbo za Roho Mtakatifu, ukaanza kwenda kuimba nyimbo za Roho Mtakakitu. Wacha tukwambie Poze, wewe ni Illuminati mkubwa zaidi. Na wacha nikwambie standard yako bado haifikii Diamond. Diamond ni mtu akienda kuimba 10 million, wewe Poze utapatiwa 200,000.
Lakini mbona Diamond alete madharau kwao?
Tunakwambia Poze bwana. Poze una chochote bwana.
Mbona Diamond alete madharau hapa Kenya?
Wacha vile ulikuwa umeweka kitanda, ulikuwa umeweka kitanda hapa Sosian.
Lakini unaona kama ni madharau.
Kwa studio yako ni wanawake unalala nao. Umeharibu kina Sister P. Sister P umelala nao. Tunakuambia Poze bwana, una tabia inanuka.
Mabodyguard wamemsukuma nje kata kataka.
Inanuka kama hiyo matako yako. Wacha kuja kujifanya hapa Poze bwana. Sisi hatukutambui na utambuliki. Wewe unalia kama mwanamke bwana. Ulikuwa unalia kama mwanamke na uko Kenya. Kama Diamond anakuja anakutawala hapa Kenya na unalialia nini?
Hiyo imeenda. Kama mwanamke.
Kama wewe ni mwanamke bwana, wacha vile ulikuwa unajidunga mashindano ma Viagra. Ati ndio ulale na mwanamke vizuri, kwani bora yako haisimami? Haisimami.
Hakuna mengi.
Wewe tunakufananisha kama Bahati bwana. Tunakwambia Poze, ulikuwa unaenda unachukua bibi ya Bahati baada ya unalala na yeye. Kwa sababu Bahati amenyamaza. Kwa sababu Bahati amenyamaza. Na ndio kwa maana wacha tukwambie Poze bwana. Nani Diamond sio Bahati bwana. Diamond si Bahati. Tunakwambia Poze bwana. Wewe bado hujafika mboga. Haujafika mboga. Wewe hata mpaka madansas wako huwezi walipa. Wewe unaweza madansas wako wameparara kama wewe. Tunakwambia Poze bwana, hatukuogopi. Tunakwambia king wa muziki hapa Kenya, wacha nikwambie Poze.
Ni nani?
Ni Omolo, nimetoka Bondo.
Omolo.
Khaligraph Jones.
OJ.
OG.
OG.
Huyo ndo king of music. Wewe bado ni mtoto bwana.
Umeona nyumba ya OG?
Uliacha nyimbo za Roho Mtakatifu kaenda kuimba nyimbo za Roho Mtakatifu. Na ndio kwa maana unataka, hata ulikuwa unataka mpaka Zuchu. Bwana, hata wewe huwezi fikia Zuchu bwana. Tunakwambia Poze bwana. Bwana kuja pole pole bwana. Sasa hivi tunataka ujitie kitanzi. Utajitia kitanzi wakati. Wacha vile umedai nywele bwana. Sisi hatukuogopi bwana.
Anashindwa na Otile.
Na Mercedes ya yellow.
Au hata uwezani na Otile Brown. Otile Brown uwezani na yeye, wewe bado unakuja kudanganya hapa Diamond ameiba nyimbo zako. Wewe hata hujui kuimba bwana. Haujui kutunga nyimbo.
Wewe si umejaribu kuimba umeshindwa.
Tunakwambia. Tunakwambia wewe, tunakwambia sisi hatukuogopi bwana. Hata mimi ni mwanamuziki, kuja nikutungie nyimbo bwana.
Wewe imba, wewe niongelesha microphone.
Nini? Mimi ni musician bwana, naweza kutungia nyimbo Otile nani?
Haya, mstari moja.
Kuna mwingine?
Kama unataka nikuonyeshe vile kuna imbangwa,
Sasa kuimba umeenda naye wapi?
Mpigie mstari, mpigie mstari.
wacha nikupigie mstari.
Kuimba sasa uimbe kusaidii.
Nilipokupata nilijazwa na furaha baby, ndani ya moyo nikatambua.
Tufanye kazi na kusaidia.
Hiyo ndo wimbo, na nisitaki niweke kubwa, maana wewe ni mwizi, utaiba tu wimbo yangu uende utunge. Na wacha nikwambie Poze, sikiza.
We Willy Paul, huyu mtu ako na njaa, huyu ana kazi.
Ngoja.